Mpiga picha wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Shinyanga Boaz Martin amefariki dunia huku watu saba wakiwemo mwandishi wa habari wa ITV na Radio 1 Frank Mshana wakijeruhiwa katika ajali ya barabarani iliyotokea Mei 19 mwaka 2026 katika kata ya Samuye, halmashauri ya wilaya ya Shinyanga mkoani Shinyanga. Ajali hiyo ilihusisha gari ya aina ya Toyota Harrier yenye namba ya usaili T 210 EDB pamoja na Toyota Land Cruiser Hardtop yenye namba ya usaili DFPA 8920, mali ya shirika la KOICA, iliyokuwa imewabeba waandishi wa habari pamoja na watumishi wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Akizungumza na waandishi wa habari Mei 20, 2026, kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga Janet Magomi amesema chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva wa Toyota Harrier aliyokuwa akijaribu kupita gari lililokuwa mbele yake bila kuchukua tahadhari. Mbali ya Frank Mshana, majeruhi wengine ni Johnson James, Koplo Swaiba Msangi, Neema Mdono mwenye umri wa miaka 36, Rehema Edson mwenye umri wa miaka 45, Shadia Omar mwenye umri wa miaka 32 pamoja na dereva wa Land Cruiser Hardtop Lawrence Peter mwenye umri wa miaka 34. Majeruhi wanaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga, huku jeshi la polisi likitoa wito kwa madereva kuzingatia sheria za usalama barabarani ili kuzuia ajali zitokanazo na uzembe.
Mtu mmoja amefariki dunia na wengine saba kujeruhiwa katika ajali ya barabarani iliyotokea Mei 19, 2026 katika kata ya Samuye, halmashauri ya Shinyanga, mkoa wa Shinyanga, baada ya gari aina ya Harrier lenye namba za usajili T 210 EDB kugonga gari Toyota Land Cruiser Hardtop lenye namba za usajili DFPA 3920, mali ya shirika la KOICA lililokuwa likisafirisha waandishi wa habari na watumishi wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Shinyanga na kusababisha kifo cha mtu mmoja aliyetambulika kwa jina la Boaz Martin, mpiga picha wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva wa gari aina ya Toyota Harrier iliyokuwa ikitokea Shinyanga kuelekea Tinde, likiendeshwa na mtu ambaye mpaka sasa hajafahamika, ametoroka, tunaendelea kumtafuta, akijaribu kulipita gari lililokuwa mbele yake bila kuchukua tahadhari, hali iliyosababisha kuligonga ubavuni upande wa kulia gari Toyota Land Cruiser lililokuwa likiendeshwa na Lawrence Peter mwenye umri wa miaka 34 na kutumbukia kwenye mtaro. Majeruhi katika ajali hiyo ni Koplo Swaiba Msangi, askari wa kituo cha polisi Shinyanga, Neema Madono, Rehema Edson, Shadia Omari, Lawrence Peter, Johnson James pamoja na mwandishi wa habari wa ITV stroke Radio 1 Frank Mshana. Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga linatoa wito kwa madereva wa vyombo vya moto kuzingatia sheria za usalama barabarani na kuacha tabia ya kuendesha kwa mazoea, kwani jeshi la polisi halitasita kuchukua hatua za kisheria kwa madereva ikiwemo kuwafungia leseni na kuwafikisha mahakamani kwa watakaobainika kufanya uzembe. Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga tunaendelea kumtafuta mtuhumiwa huyo kwa sababu baada ya kufanya au kutokea ajali hiyo alilitelekeza lile gari ambalo tupo tunalishikilia. Kwa hiyo kupitia vyanzo vyetu tutahakikisha kwamba tunampata.